Katika shuleni kwetu hapa tunapata huduma nyingi sana ambazo zinatokea na utalii hapa Tanzania kwa kutusapoti sisi wanafunzi, ama kama mimi Eunice Mwitore naopenda sana utalii, na nikihitimu kidato cha nne nitaendelea na mambo ya kuhusu utalii. Kwanza, utalii inasababisha kuwepo kwa miundombinu mizuri tunaipata kutokana na miundo na utalii, na pia utalii unatuletea fedha za kigeni ambazo hizo fedha za kigeni zinasaidia kutuletea sisi wanafunzi vitabu na kadhalika. Na pia utalii ni chanzo cha maendeleo katika vijiji vyetu vilivyoko jirani na hifadhi. Kwanza tunapata huduma mbali zinazotolewa na watu na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kutuinua. Kupitia siku ya leo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu maana kaniwezesha nimekuwa mzima wa afya, na pili napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunionyesha siku ya leo. Katika siku ya leo kwangu mimi ni ya furaha sana na nimeipenda sana ninapoenda kuhitimisha miaka 4 kukaa katika shule ya Robanda Secondary School. Napenda kumshukuru sana na ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vikwazo vyote alivyonivusha.
Katika taasisi tuliyopo tunaangalia kuna hifadhi, tupo ndani ya hifadhi. Katika hifadhi hii tumeweza kupata maendeleo makubwa kupitia makempu mbalimbali pamoja na magrupu mbalimbali kama Four Seasons. Four Seasons wameweza kutupa msaada wa kupata TV, jiko pamoja na gesi, ambapo wanafunzi tulikuwa tukienda porini kwa ajili ya kutafuta kuni, ambapo tungeweza kukutana na wanyama ambao ni hatarishi kwa ajili ya maisha yetu. Na pia nahamasisha wanafunzi wenzangu, kama nilivyokuwa mwanafunzi, tumeweza kutunza mali ya umma. Mimi ni mhitimu katika mwaka huu ambapo tutaanza mtihani wetu takriban tarehe 11 mwezi wa 11 na kumalizika tarehe 22 mwezi wa 11. Katika ufaulu wa masomo yangu ninachukua masomo yote ya sayansi pamoja na hati. Nimejipanga kufaulu.
Kwangu mimi nafurahi sana na ninapenda kuhamasisha wa shule zingine kufanya hivi kwa sababu inaleta fursa kwa wanafunzi wengine. Kama sisi tulioko hifadhini tunapata fursa ya kufanya hivi, tunaweza tukapata nafasi za kwenda kutalii nje kwa kupata fursa kutoka kwa wageni ambao wanaalikwa. Kwa hiyo tunafurahi sana.